Wanaharakati TV.
There's no way. Afu kama unakujua wewe sio mdogo wake Kela Mula wewe. Unaleta kama Kela Mula umekataa. Umekuja kama wewe ni nani?
Damn, okay, nice bwana. Tumesikiliza album ya mdogo wetu ngoma kadhaa ya mdogo wako Amini Barnaba. Unaipa maksi ngapi na umejisikiaje kuona mdogo wako anatoa albamu yake ya tatu hivi sasa?
This is another level of entertainment ya Tanzania. Mtu kama Platnumz akiamua kusupport artists ambao wako nje ya lebo yake, this is another step of him helping others. Unajua saa nyingine mtu unaweza ukawasaidia watu wakakuona wewe ni bullshit, maybe because they get fame and they get money, but they don't see the end of it. This is the new beginning. Yule mtoto mdogo anaitwa Barnaba, sasa hivi sio mtoto mdogo, he's a classical. Watu walisema yeye ni professional, this is a professionalism right now, kwa sababu tumeona Puff Daddy wanamuita P Diddy amemsaidia Burna Boy in producing the album, amekuwa executive producer. So this is happening right now. Diamond ameamua kufanya the same stuff in our country. So I support the album, na album kali sana, kuna mastaa wengi kasoro mimi tu.
Okay? Sawa.
But I was very busy. I was in Ukraine fighting the war. So jamaa kanikosa kurekodi, unajua eh? I was very busy. Alafu there was the time jamaa alipiga the bullet missed me in an inch. Mbona mcheke mjui Kiingereza nini?
Okay, sawa. TID, wewe umesaidia vijana wengi sana kwa pochi. Nakumbuka siku moja ilikuwa kwenye show Dar es Salaam hapa. Diamond alikupandisha jukwani baada ya kumaliza kuperform na alikiri kwamba alikuwa anatoka kwao Tandale kuja kukuangalia TID ukiperform, si ndio? Ulikuwa unamuinspire kiasi fulani. Wewe kama brother ambao umesaidia vijana wengi kwa push hapa, unajisikiaje kuona wasanii ambao ulikuwa una inspire pia wao wanawapush wasanii wengine, lakini pia wanazidi kuwa inspire vijana
Nataka ujue kitu kimoja kwamba Diamond akisema kitu it's real. It happened because he's real. And real always recognize real. Sasa hizi mic zote jamani, mnataka kuniua. Huh? Real always recognize real. Ndio maana tumesema kwamba yeye amefanya hivyo na alikuja Kinondoni kuangalia what we do because he was eager to learn the music from the legends. Mimi unajua mimi bado sio legend eh?
kabisa?
Na miaka 57 tu kama Michael Jackson alivyofariki, unajua it's not a big deal. Bye.
Wanaharakati TV.